Ulisema kuna watu wa aina mbili, watu waliokufa. Mmoja anakufa anakuwa kuzimu, yule mwenye matendo mabaya akisubiri siku ya hukumu. Mwingine anakuwa yuko paradiso akisubiri naye,
Hukumu yake pia, yuko sehemu nzuri paradiso.
lakini yuko sehemu nzuri paradiso. Paradiso.
Yeah.
Ehe. Sasa hapo ulisema mganga anaweza ana uwezo wa kumuinua huyu aliyekuwa kuzimu, au anaweza kumuinua aliyekuwa paradiso pia.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Haiwezekani kwa sababu Mungu ameweka matabaka. Walio paradiso wako mahali ambako Mungu alipaandaa, ni mji maalum, eneo maalum ambao Mungu ameandaa kwa ajili ya watakatifu. Kwa lugha nyingine, nguvu ya Mungu imeatamia.
Pale.
Unaelewa? Uvuli wa Mungu umefanya nini?
Umeatamia.
Umeatamia. Watu wasomaji wa Biblia wengine wanaweza wakasema, huyu anaongea nini? Mbona kuna mganga aliwahi kumuinua Samueli kutoka kuzimu? Sauli alienda kwa mganga amuinue Samueli ili amtabilie. Unaelewa? Wasomaji wa Biblia. Wakati huo watu wa Mungu, wakati huo ilikuwa kujatenganishwa. Watu wa Mungu walikuwa wakifa wanakwenda kuzimu. Na yani wote walikuwa wanaenda eneo hili moja, ile kulikuwa na partition. Yaani kulikuwa na partition inayowatenga. Unanielewa vizuri?
Nakupata.
Ndio maana Lazaro, ukiangalia Yesu anatoa mfano wa Lazaro na tajiri. Yule walipokufa, yule maskini akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Lakini walikuwa wanaonana. Angalia hiyo kitu. Walikuwa wanaonana. Yesu anazungumzia ni hiyo ya kwanza. Ndio maana Yesu ndiye alikuja kutenganisha. Paradiso, mahali pa watakatifu pakawa juu na kuzimu pakawa chini, mahali pa watenda mabaya.
Okay.
Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yesu ndiye alikuja kutenganisha. Kwa hiyo wakati huo hawa watu walikuwa ni kama tunaona tunaweza kuwa kwenye jengo moja. Mfano hapa tulipo mimi na wewe, tuko eneo moja, alafu kuwe na partition.
Okay, sawa.
Hivi mtu akiwa anakutaka wewe, si ni swala tu la hii partition kuibomoa hapa?
Ni rahisi tu.
Ni rahisi. Lakini sasa hivi kuna kutenganishwa. Yaani kwa mfano mmoja awe Bukoba na mwingine awe Dar es Salaam.
Yeah.
Kuna kutenganishwa.
Okay.
Tufa.
Mbali.
Mbali.
Mbali sana.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo ndio maana anasema hakuna. Sasa mbaya zaidi ni kwamba hata kinachoatamia ulinzi wa Mungu ni tofauti. Kule hawa watu wanalindwa na malaika wa Mungu. Mungu ameachilia, ameatamia uwezo wa Mungu, wako eneo la furaha. Mungu hataki wapate shida. Huku watu wanasubiri hukumu. Yaani ni kama mtu aliye selo
gerezani fulani.
Yeah.
Okay.
Anasubiri hukumu. Kwa nguvu inayoatamia pale Wako vizuri.
Hawa wa paradiso wako vizuri. Wanatulia.
Wanatulia pale.
Kama ni energy wanakunywa kama hivi.
Kama ni energy wanakunywa.
Hii ni energy toka kampuni ya Azam. Kinywaji fulani hivi kizuri. Kwa sisi tunapiga story, tunatoa ushuhuda hapa. Mungu anafurahia, na hii ni kwa wote, Mkristo na Muislamu pia. Sababu ni jambo ambalo linamhusu Mungu.
Yeah, ni kweli.
Mambo mema kwa ajili ya Mungu yeye mwenyewe, kwa sifa na utukufu ni juu yake.
Ni kweli.
Kwa mimi napata energy hapa. Iko moja. Unaweza unatumia lakini?
Of course. Najua baada ya hapo utanipa nyingine.
Nitakupatia pia. Kwa energy nzuri toka kampuni ya Azam. Tuko vizuri, ina flavor fulani vizuri. Ukinywa hii inakuwa inanipa nguvu kidogo ya kuendelea kuhoji maswali yangu hapa.
Yeah.
Bana.
Kunywa kidogo tuendelee. Kwa hiyo nafikiri nimejaribu kuelezea hapo kwa habari ya
Paradiso. Paradiso ndipo kuna raha raha.
Ndio mahali pa raha patakatifu. Wakati wakisubiri kurithi uzima wa milele.
Raha ya hapo na uzima wa milele ipi nzuri zaidi?
Tofauti ipo. Tofauti ipo kwa sababu ni hivi, ni kwa mfano.
Yeah.
Wewe uko mshindi. Sawa. Umeingia labda uko kwenye shindano, alafu ukashinda.
Yeah.
Kushinda kuna kupewa taji, kuna kupewa medani. Lakini labda inategemeana hilo shindano ulikuwa unaambiwa bwana utapewa mji.
Okay.
Mji uliojengwa wenye magorofa na kila kitu utapewa.
Yeah.
Lakini umeshinda sasa, kabla ya kushinda umewekwa kwenye hoteli nzuri. Kwamba kabla hatujakupeleka kwenye huo mji, enjoy hapa kwenye hii hoteli. Sasa haimaanishi hapa kwenye hoteli umefika. Utapata raha zote hapa kwenye hoteli. Lakini kumbuka hapa ni mahali pa muda mfupi. Baada ya hapo naenda kukabidhiwa mji wako ambao una kila kitu.
Sawa sawa.
Kule utaenjoy vizuri zaidi. Inawezekana hapa hata TV ukawa unaiwasha kwa oga kwa sababu ni hotelini bwana, nimeambiwa tu nikae. Hata kama kuna swimming kuswim ukawa na swim kwa oga. Bwana sijajua utaratibu wao ukoje.
Yeah.
Lakini kule utakuta swimming ya kwako. Unaamua uoge asubuhi, uingie mchana, uingie jioni. Kwa hiyo paradiso ni mahali pa watakatifu kupumzika kwa muda.
Yeah.
Baada ya hapo anaenda kwenye raha ya milele ambayo haitakoma.
Na aliyokuzimu anateseka.
Aliyekuzimu Akisubiri siku ya mwisho.
akisubiri siku ya mwisho. Bado anateseka.
Bado anateseka. Bado anateseka.
Kwa hiyo watu waliokufa aidha kwa kawaida au kwa uchawi, ambao kuna watu wanasemaga namuona ndugu yangu fulani alikufa ananitokea, ananitokea. Ile inakuwa ni yule ameuliwa kichawi au amekufa kawaida. Kuna watu waliokufa wana roho kama zinawejejea watu au wanakuwa hawajafa au inakuwaje?
Umegusa sehemu nzuri sana na nitaomba hapa nitatestify kitu, nitaelezea kitu. Kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa navifanya hapo kwanza. Sasa hivi jamani, mimi sifanyi hayo mambo. Naomba ndugu mtazamaji uelewe hivyo kwamba nimeshaokoka, mimi mtu wa Mungu, sifanyi hayo mambo. Ninachokifanya ni kuwasaidia watu walio kwenye vifungo hivyo. Hiyo ndio peke yake ninafanya. Kuna watu wanachukuliwa kichawi. Sio kila kifo ni Mungu amepanga.
Okay.
Sio kila kifo ni cha kimungu. Unajua wachawi wanachukua watu. Na wakati mwingine watu wanazika vitu, hawaziki watu. Sasa hii naomba niweke vizuri. Kabla nikiwa naitwa Hassan, tulikuwa tuna wakati nikiwa mganga, waganga tulikuwa tuna vyama vyetu. Na hata leo waganga na wachawi kwa ujumla wana vyama vyao. Lakini kila mganga, kila mchawi huwa ana kafara anayotoa. Kuna kafara ambazo zinahusu watu.
Okay.
Unaposikia wachawi wanakula nyama za watu, wachawi kula nyama za watu si tu kwamba ni mchawi anamtoa ndugu yake wa karibu. Hata hawa wanaopotea hawa wanaambiwa mara ndugu yangu kapotea, anachukuliwa. Kule kwetu Kigoma kuna lugha tunatumia, tunasema kabwitunge. Kuchukuliwa mtu anaitwa kabwitunge au sea. Kwa lugha ya Kipwani tunasema ni msukule.
Okay.
Lugha ya Pwani tunasema msukule. Ukiona mtu anamtokea ndugu yake mara kwa mara, ujue huyu yupo Na leo na sasa nataka niongelee hivyo vifo.
hajafa.
Wakati ule Kigoma sisi kwetu tuna treni pale, ndio mwisho wa leni. Miaka ile tulikuwa tunatoa kafara, na wakati huo usafiri mkubwa ulikuwa ni treni, mabasi yalikuwa hayajaanza kufanya ruti za Kigoma Dar es Salaam. Njia ya mabasi ilikuwa bado haijafunguka. Sasa miaka ile treni zilikuwa zinaondoka mara nyingi alfajiri saa 12 treni inaondoka au saa 11. Tulikuwa tumetengeneza wachawi wa mji wa Kigoma. Tulikuwa tumetengeneza kwa pamoja.
Au ni waganga au wachawi au wote kwa pamoja?
Wote kwa pamoja,
wote kwa mnashirikiana.
Kwa sababu mganga ni mchawi. Tofauti ni idara. Ni kama leo nasema kwenye jeshi la polisi. Kuna FFU yuko kitengo cha polisi. Lakini kuna trafiki ni polisi. Lakini ziko idara tofauti. Ukienda jeshini kuna madaktari lakini mwanajeshi ni daktari.
Okay.
Jeshini kuna mafundi ni wanajeshi, ni mechanics lakini Kuna dereva lakini ni wanajeshi.
madereva.
Na silaha anajua kuitumia.
Okay.
Hivyo hivyo unapoona mganga aliyeandika bango pale kwamba mimi niko hapa ni mganga kutoka Kigoma, mganga kutoka Sumbawanga, mganga kutoka Tanga, ninatibu hivi na hivi, iko hivi. Huyu ni mchawi ambaye yuko kwenye idara idara ya kuwasaini watu kwenye ufalme wa giza, lakini kwa njia kwa sura ya tiba, yani kwamba ninatibu. Lakini si kweli kwamba mganga anatibu. Tulichokuwa tunakifanya, labda nianzie hapo kuelezea. Mimi nikiwa mganga, tulichokuwa tunakifanya, nilipokea watu wengi, huyu anakuja mara anasema amelogwa, mara ana uvimbe, na unaangalia na mganga anatoa majibu kwamba aliyekuloga ni mtu fulani. Hata mimi nilikuwa nafanya hivyo hivyo. Lakini sasa finally ni nini? Ni kwamba mimi niliwahi aliwahi kuja mtu mmoja. Huyu mtu alikuwa ni mfanyakazi. Alikuwa kwenye kampuni moja ambayo yupo mpaka sasa, siwezi kuitaja kwa sababu ni kampuni, niache biashara za watu. Alikuja akiwa anaumwa, miguu imevimba, yani miguu ilikuwa imevimba kweli kweli. Aliyemtia maana alikuwa amelogwa, ule uchawi ulikuwa unamletea matende kabisa. Unajua matende?
Najua. Mguu unavimba sana.
Mguu unavimba sana. Kwa hiyo alikuwa ameanza kuvimba taratibu taratibu, baadaye akaletwa kwangu. Alivyoletwa kwangu kuangalia, nikamkuta mtu ofisini kwake, lakini huyu mtu alikuwa anagombea nafasi.
Okay.
Yani Walikuwa wanagombea cheo. Huyu mtu kaamua kumloga ili huyu abaki nyumbani. Baadaye kuna nafasi ilikuwa wazi pale ofisini kwao ambayo kimsingi aliyekuwa anaonekana kupata hiyo nafasi ni huyu anayeumwa sasa. Akalogwa, miguu imevimba, hawezi kwenda ofisini. Na huyo kuwa udhaifu ni moja ya sababu kwamba kampuni inapotaka kupandisha mtu kumpeleka pale inaangalia huko mzima, unaweza kufanya kazi. Sasa tayari kisha kuwa mgonjwa huwezi. Kwa alizunguka, alizunguka, mwisho wa siku akaletwa kwangu. Wakaambia bwana mpeleke kwa yule ustadhi. Akaletwa pale Kisangani, Kigoma. Akaletwa, na wakati huo nilikuwa na rafiki yangu huyo aliyeniosha uganga wa kienyeji. Nilivyoangalia nikamwona huyo bwana ofisini kwao. Ni kweli nilimuona huyo bwana ofisini kwao. Nikamwambia bwana sikiliza, kuna moja mbili tatu, huyu mtu anataka wewe uondoke kwenye nafasi ile usipate ya kazi.
Okay.
Sasa tunafanyaje? Tayari umepigwa mwiba. Kaambia una mashetani umewekewa kwenye mguu. Yaani yanayomvimbisha mguu ni mashetani. Yaani wako kwenye miguu, hawako kichwani, wako kwenye nini?
Kwenye miguu.
Kwenye miguu. Kuna watu wana pressure. Ni shetani amewekwa kwenye moyo. Kuna mtu ameenda kupima anaambiwa moyo wake umetanuka. Mpaka anajiuliza na shida gani mpaka moyo umetanuka? Unaona? Ni mashetani, mashetani wanaweza kujiform kwa ugonjwa wote ule. Kaonekana pressure, kaonekana sukari, kaonekana kansa, lakini ni mashetani. Sasa nikamwambia kama unaweza, nikamwandikia vifaa, nikamwandikia gharama zangu. Nikamwambia tunafanya kazi. Sasa ona nilichokifanya. Nilichokuwa ninajua huwezi mimi yani okay. Mimi ninatumia mashetani kuagua pamoja na hizo dua. Sasa dua nazo zinaita mashetani. Zile dua nilizokuwa nazitumia.
Yeah.
Sasa naita mashetani kuagua, waje wampige shetani mwenzao.
Okay.
Haiwezekani. Yaani ni kama wewe mtu aje akwambie kwamba mdogo wangu mtu aje ana shida anakuambia bwana nimekabwa pale, alafu uje kugundua ni mdogo wako.
Okay.
Ndiye aliyemkaba huyu mtu. Unaweza ukampiga mdogo wako? Yaani kwamba sasa ninaua mdogo wangu leo kwa sababu, yani unamchinja mdogo wako, leo ninamuua mdogo wangu asiwepo duniani kwa sababu ya huyu mtu ameibiwa wallet. Inawezekana?
Ni ngumu kidogo.
Ni ngumu. At least unaweza ukasema namwadhibu. At least unaweza ukasema unamuonya, lakini sio kumuua kabisa. Sasa mashetani wanatenda kazi ya kutimiza uovu wote, kusudi lao ni moja. Hawa walio ndani yangu mimi wanaonitumikisha wakati huo walikuwa na kusudi hilo hilo ambalo ni kuharibu maisha ya watu. Sasa huyu amevimbishwa miguu. Nikamwambia andika, andika, andika vifaa, kaandika vifaa. Mimi nilikuwa nimeshajua ni jini anaitwa Gwawaswi. Ndio amewekwa kwenye nini? Kwenye miguu. Ili kumfanya huyu jini asitende haya madhara. Hawezi kutoka pale. Maana yake yuko hapa tayari, mbali na kwamba ameletwa kwa kumfaidisha mtu fulani, lakini huyu yuko hapa kutimiza kusudi la bosi wake. Bosi wa jini yoyote na pepo yoyote ni Lucifer, shetani. Huyu ndio bosi. Yani at the end of the day ukimtuma pepo yoyote ataenda kusababisha madhara, lakini na yeye ana agenda nyingine nje ya hiyo uliyomtuma.
Okay.
Sasa mimi mganga ninaangalia, siangalii kile kilichomfanya aje hapa. Ninaangalia agenda aliyobeba huyu.
Okay, sawa.
Mganga yote ile anaangalia hiyo agenda kwamba huyu aliyeko hapa ni ruhani, lakini ana agenda gani? Mimi ni mganga, nina agenda na kuzimu kwamba mashetani wanaonitumikisha hata kama, kwa sababu ukienda kwa mganga maana yake umejisaini kwenye chungu cha mganga.
Okay.
Ndio maana naandika jina lako na la mama yako. Lakini baadaye utatoa fedha ya kujiunga na chungu cha mganga. Chungu cha mganga maana yake umekuwa mwanafamilia ya mganga. Ukiwa familia ya mganga maana yake ni familia ya mizimu yake. Ukiwa familia ya mizimu yake maana yake wewe ni familia ya shetani. Kwa hiyo angalia hiyo cheni ilivyo. Kwa lugha nyingine, wewe umeumbwa na Mungu, umepewa kila kitu ili ufanikiwe. Yale mafanikio ambayo ungeyapata shetani anayamiliki, kwa maana yake unakuwa umejiconnect moja kwa moja kule.
Okay.
Sasa yule bwana akakubali kutoa, ilikuwa ni karibia 300,000 kwa wakati ule, ilikuwa nyingi. 300,000 kufanya tiba na kufanya kisasi kwa yule mtu.
Okay.
Akasema sawa. Mimi nikamchukua shetani anaitwa Harian. Harian ni moja ya mashetani wakorofi ambao wakiingia ndani ya mwili wa mtu wakimkuta shetani yoyote mule wanamwadhibu. Jambo la kwanza,
Wanamwadhibu yule shetani.
Wanamwadhibu yule shetani mwenzao, alafu anamwambia tulia. Kwa nini anamwadhibu? Kwa sababu ili lazima amwadhibu ili awe mtawala, vinginevyo watapigana.
Nyumba haiwezi kutawaliwa na wawili. Nyumba inatawaliwa na mmoja. Kwa hiyo akimwajua kinachofanyika hapa ni nini. Sasa ndugu zake tena mke wake alikuwepo, sema yani nataka kuniulia mume wangu. Lakini wakati tunatoka pale hakuna kugeuka nyuma mpaka tuingie kwenye kilinge changu. Tukarudi mpaka kwenye kilinge changu. Tumeingia, nikawapa dawa za kuosha miguu, dawa za kuoga, dawa za nini, nikawapa dawa pale, wakaondoka. Nikamwambia baada ya siku 7 warudi.
Kwa nini mlikuwa hawataki kuangalia nyuma?
Kwa sababu kanuni iko hivi. Wakati ule yule shetani niliyemtumia, kufanya kazi yangu, wakati huo anakuwa niseme, nitumie lugha hii, yani anakuwa anaonekana lakini si physically, ni kwa njia ya kivuli. Anakuwa anaonekana sio physically, yani sio kumuona hivi kama mwili, ila ni kwa kivuli. Yani anaweza akaonekana, umeshawahi kukaa mahali ukahisi kama umeona kitu kimepita. Afu unaona kama kuna kitu nimeona hapa, yani inakuwa ni kama kivuli. Sasa wakati huo kumbuka, anakuwa ndio amepewa kazi. Sasa hautakiwi kumuona. Yani huyu mteja hatakiwi kumuona. Ni mwiko kumuona. Na wakati huo anakuwa yuko nyuma. Yani anatembea sambamba na mgongo wako.
Okay. Yule mteja.
Yule Sambamba na mgongo wa mteja. Unaelewa? Na sasa unapoingia ndani, maana yake umeruhusu aingie ndani yako. Ukigeuka akiwa nje anaweza akakudhuru, akaingia tofauti. Kwa sababu mashetani wako hivi, akiingia nyuma ya mtu, yani kupitia kisogo au kupitia mgongo, atasababisha madhara taratibu. Akiingia mbele anasababisha madhara ya haraka. Ndio maana watu wengi waliokutana na mashetani wakayaona hivi walidhurika. Sababu unapomuona anaingia mbele yako, anakusababishia madhara. Sasa umemgundua, hataki kujulikana. Shetani yote nature yake hataki kujulikana. Unaelewa? Lakini jambo la pili, anapoingia mgongoni, kutoka huwa anatokea mbele. Kwa hiyo ile njia yake ya kutokea ukimfanya ukimgundua, maana yake anaitumia hiyo kuingia, anakupiga, anakusababishia madhara makubwa. Sasa tafsiri ya kwamba uende, maana yake ukiingia ndani unakuwa umemruhusu aingie kwa utaratibu huo, anaingia ndani. Wewe umeingia ndani ya nyumba, na yeye anaingia ndani ya nyumba inayoitwa mwili, ambao ni mwili wako. Ndio maana wakati huo wote hamtakiwi kugeuka nyuma. Angalau mganga anaweza kugeuka nyuma. Angalau mganga. Hiyo ndio tafsiri yake. Kwa hiyo sasa nikamwambia twende tulivyokwenda.
Si siku 7, waende si siku 7 warudi.
Okay, niko kwenye hii ya kurudi nyumbani.
Okay, sawa.
Ya kurudi kwenye kilinge changu bila kugeuka nyuma. Kwa hiyo tukafika mpaka pale, so nikawaandikia zile dawa za kuoga, za kuosha miguu. So baada ya siku 7 warudi. Baada ya siku 7 walivyorudi, ameshapona, yuko vizuri. Lakini mimi najua huyu jini niliyemweka hariani. Huyu niliyemweka hariani, baada ya miezi 4 atareact kwa tabia nyingine.
Kwenye mwili wa nani?
Wa huyo huyo mteja. Kama hata react kwenye mwili, atasababisha tukio. Kwa sababu huyu jini anapokaa humu, maana yake anakuwa mtawala badala ya yule msababisha madhara. Huyu anamcontrol yule wa chini.
Kwa hiyo wanakuwa wako wawili.
Wanakuwa wako wawili kutoka mmoja. Unaelewa?
Yeah.
Sasa huyu akiwa anatawala, ili aendelee kukaa ndani ya huu mwili anahitaji kafara. Hiyo kafara anaipataje? Ni lazima react. Akireact anasababisha madhara. Yale madhara yanapotokea, unaweza sasa baadaye ndio mtu anaanza kusikia vichomi. Vichomi, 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 vichomi. Unarudi kwa mganga wako, anambia bwana, naona hali nyingine imetokea. Mganga anakuwa tayari anajua kwamba tayari ndani ya huyu mtu nimeweka kitu. Unaelewa? Kwa hiyo anaingia tu kwenye vipimo. Hiyo ya pili inakuwa ni danganya toto. Anakwambia ninaona adui yako ametafuta mtaalamu mwingine, ndio maana wamekutumia, ila hiki ni kitu kidogo tu. Hapa tafuta kuku weusi watatu, tununue na chumvi, tununue na hiki, tununue na kashiha. Hizo dawa ni kafara ya yule shetani. Unaelewa? So kwa mimi niliwaambia ndani ya siku 7 warudi. Walivyorudi, nilikuwa najua kabisa ndani ya miezi 4 mbele hapo huyu shetani mpaka 6 atareact kwa tabia nyingine. Maana yake ataleta tatizo. Kwa hiyo nikawa najua hiyo miezi 4 walienjoy. Mwezi wa 5 akapiga simu siku hiyo. Anasema usiku ule aliona alikuwa kama sijasahau alisema aliona moto, yani unawaka kwenye mlango wa chumba chake. Moto unawaka. Sio ndotoni.
Live.
Yani ameamka ameshtuka usingizini, akaona kama moto, mlango unawaka moto, baadaye katoweka.
Nikamwambia uje unione. Hakuja hiyo wiki. Akavuta tena. Unaona? Akaja kuniambia tukio lingine, mke wake amepata, sijui niliongea hili.
Liongee.
Okay.
Yeah.
Mke wake amepata shida, yani ana uvimbe kwenye sehemu yake ya siri, kwenye sehemu za siri.
Okay.
Ana uvimbe.
Yeah.
Yule shetani ameanza kureact. Anataka nini? Sadaka. Nikamwambia sawa, jipange uje unione tena. Ninavyomwambia jipange, mimi najua ninachokitengeneza. Sasa najua huyu ameanza kureact. Kabla hatujaanza hii kazi kuna vitu lazima mimi niviweke sawa. Kwa hiyo ninamrudisha, maana yake nataka kuna mambo yakae sawa mimi mwenyewe, kwa sababu vinginevyo kafara inapochelewa mimi naweza nikapata adhabu. Ninaadhibiwa sio na yule shetani, naadhibiwa na wakwangu. Kwa lazima kuna vitu niweke sawa.
Okay.
Sasa nikamwambia nenda, alafu ukiwa sawa urudi. Kwa akaja, nikamuuliza umejipanga? Ndio. Nikamwambia sawa, sasa sikiliza. Nikaingia nikamwambia bwana, okay, huyu adui yako amefanya moja, ameenda kwa mganga fulani, kafanya hivi na hivi na hivi. Unaelewa? Nikaongea mambo mengine tofauti. Kwa hiyo nikaandika vitu ambavyo ninajua hiki ndo chakula anachokipenda huyu shetani anaitwa Hariani. Nikamwandikia, akaenda akaleta hela, of course tukanunua vifaa vingine, alinunua mwenyewe kwa sababu vingine lazima anunue mwenyewe. Akanunua vingine akaleta. Usiku huo tukaenda makaburini. Tukafanya hiyo kazi, tukatoa of course hao kuku tuliwachinja na baadaye ile damu ya kuku nilimuosha usoni, nikamuosha miguuni, nyingine nikamwambia aende amwagie, kwa sababu ichanganywa na maji, nikamwambia aende amwagie kwenye nyumba ile kwa sababu amereact kwenye familia. Sasa nikamwambia tu hilo linatosha, na mke wake ule uvimbe baada ya hapo
ukaondoka.
Ukaondoka. Sasa baada ya muda tena ya mwaka yule shetani ana react. So ndio hiko kitu ambacho nataka mtazamaji aelewe kwamba mganga kwa nini nakuwa hivi? Kwa sababu unatakiwa mganga unapokwenda kwake anakufanya uwe mtu wa kutegemea yeye.
Okay.
Uwe ni mtu wa kuhitaji yeye kila wakati. Na hiyo ndio slogan tulipokuwa tunaoshwa sisi uganga, ndio kitu pekee ambacho tulikuwa tunapewa. Yaani unaelekezwa kwamba lazima uhakikishe huyu mteja wako anakuwa mtumwa wako wa kila mara.
Okay.
Ndugu mtazamaji, unaweza ukajiuliza. Najua unanitazama sasa hivi. Inawezekana umekuwa ni mtu wa kwenda kwa waganga. Nikuulize, kwani tangu umeanza kwenda kwa mganga matatizo yako yameisha?
Au waga yanatulia baadaye yanarudi?
Yes. Kinachotokea ni mabadiliko. Kwamba wakati huu ulikuwa na shida hii, labda mfano ni kwenye biashara ulikuwa pesa zinapotea. Alafu umeenda kwa mganga pesa zinaonekana, lakini baadaye biashara inakuwa ngumu. Unaona, biashara inakuwa ngumu. Baadaye unaenda kwa mganga, yani wale mashetani wanaanza kureact kwa tabia tofauti. Mwisho wa siku utaambiwa tunatakiwa tuchinje kondoo watatu kwenye duka lako pale, tufanye hiki na hiki. Unaingia kwenye mambo makubwa ambayo baadaye anaweza kuhatarisha.
Lakini hapo ulikuwa na uwezo wa kuwaondoa wote kwenye mwili wa yule mtu.
Kuondoa mashetani,
kuhamisha, kuamrisha watoke kwenye ule mwili wa yule mteja kwa mfano.
Ni ngumu sana.
Kwa hiyo akiingia wameingia.
Wakiingia wameingia, ni ngumu sana. Kwa sababu kanuni iko hivi. Kanuni ya waganga wote duniani wanaamini kila mtu ana shetani wake. Yaani kama mimi si mganga, nina mashetani na mizimu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kuwa na shetani, na kama hana, mimi natakiwa nimpe shetani ambaye either natakiwa nimwaminishe mtu kwamba huyu shetani atakulinda na atakufanikisha kwenye mambo yako. Ndio maana kuna watu wana majini mpaka 7. Ana jini wa kwanza ni wa kinga. Ana jini wa pili ni wa afya. Ana jini wa tatu ni wa biashara. Ana jini wa nne ni wa fedha. Ana jini wa tano ni wa bahati. Ana jini wa sita ni wa kinywa, akisema asikilizwe. Ana jini wa saba ni wa muonekano, akimuona watu wamuogope.
Watu wanayo hizo.
Watu wanazo.
Wa fedha nini?
Yeah.
Afya anakuwa anamlinda dhidi ya afya.
Yaani sasa huyu anamlinda, yani ni shetani kwa ajili ya afya, maana yake anamlinda kwenye afya. Maana mtu yote akitaka kudhuru afya yake, huyu shetani anasimama. Lakini sasa
Ilikuwa inabidi awahudumie wote hao sasa.
Anawahudumia wote kwa sababu shetani hafanyi, kwanza hakuna shetani anakaa kwa mtu bure. Kwa hiyo kumbuka, shetani akikaa kwenye maisha yako, yale maisha yako anayameza. Alafu yeye anakupa maisha.
Ana control yeye.
Ana control yeye. Anakupa maisha mengine. Ndio maana hakuna jambo utajiamulia.
Finally ni kwamba hakuna kitu utajiamulia. Tofauti na ile vitu vile Mungu amemuumba mtu, Mungu amempa mtu kila neema, kila mtu Mungu amempa neema ya kufanikiwa yeye kama yeye. Yaani wewe vile ulivyo, Mungu amekupa neema ya kufanya mambo yote na kufanikiwa. Lakini wewe unachokifanya ni kumuomba tu. Lakini mashetani wanaweza akaamua leo ni kweli unatakiwa kupata. Una deserve kupata kitu fulani ila hawakupi.
Okay.
Hawakupi. Na ndio maana kuna watu, kuna kafara za aina tatu. Wacha niongea kafara za aina mbili. Kafara ya kwanza, kuna watu wanatoa kafara ya kupata utajiri. Hizi za ile kupata mali na utajiri.
Yeah.
Kuna watu wanatoa kafara ya maisha yao kwamba nitaishi miaka 15, ila hii miaka 15 niwe na mali nyingi sana. Miaka 15 niwe na nini?
Mali nyingi.
Na mali nyingi sana. Alafu hii fedha nifurahie, ni enjoy, lakini baada ya miaka 15 nitakufa. Yaani amesaini maisha yake nitakufa. Lakini kile kifo kinakuwaje? Ni kama hicho kifo nilichotaka kukielezea sasa.
Yeah.
Hichi kifo kinakuwaje? Ni kwamba unachukuliwa, wale mashetani wanakubeba. Wanaenda kukutumikisha. Yaani wewe unatumikishwa kwenye ufalme wa giza.
Okay.
Unatumikisha like ya msukule, lakini sio msukule. Utafanya kazi kama mashetani wanazozifanya mpaka hapo wakati wako wa kuondoka duniani utakapofika. Kwa lugha nyingine umeuza maisha yako.
Hapo unakuwa wapi? Wanakutumikisha wewe ukiwa wapi?
Unakuwa duniani hapa hapa. Lakini katika ulimwengu usioonekana. Wanachokifanya unakuwa invisible. Hivyo unajua kwamba humu barabarani tunapishana na viumbe wengi hatuwaoni.
Wapo.
Unafiki, of course kuna maeneo ambayo ni center za viumbe hawa wanakaa, ni makazi. Inaweza ikawa ni jangwani, kuna wengine kwenye misitu, kuna wengine wana miji humu humu tulipo, kuna wengine ni angani, wana miji mashetani hawa hao. Na kuna watu wengi ambao wamesaini maisha namna hiyo, wako huko wanafanya kazi. Lakini kuona unahitaji macho kuwaona. Kuwaona unahitaji nini?
Macho.
Macho, si macho ya kawaida. So wanakuwa invisible, hawaonekani, ila wanatenda kazi. Wanavuviwa nguvu kama mashetani, wanatenda kazi. Na ni kazi ya mateso kweli kweli. Sasa lakini kuna mkataba mwingine tuseme, nyingine ni hii kwamba ninakubali kutumika maisha ya utajiri kwa miaka 20, kwa miaka 10, kwa miaka 5. Nataka niwe famous kwenye dunia hii kwa miaka 5 na niwe tajiri sana kwa miaka 5 au 10. Utajiri huu uwe ni endelevu. Lakini huu utajiri uwe una, yani utajiri wangu uwe unahusisha kuwafanya watu wengine kuwa watumwa wa huu ufalme ambao mimi nimesign nao.
Okay.
Yani kwa maana si nimeingia kwenye mkataba na mashetani, nitakuwa tajiri, nitakuwa bilionea. Kama ni msanii, wasanii wengi wanaingia hizi issue na wafanyabiashara wakubwa.
Okay.
Wanafanya sana hizi issue. Kwamba mimi niwe msanii famous kwenye dunia, niwe na maisha makubwa, lakini nitakapofika ndani ya miaka hii 5, ndani ya miaka 10 nitaifurahia, maana nimechoka maisha ya shida. Niko radhi, ninajisacrifice kwenda kutumika, ila mwili wangu utabaki hapa duniani.
Okay.
Utatumika hapa duniani. Kwa hiyo maana yake kunakuwa na ile kushift kwamba kwa mfano ni Miganza Ruguli au ni Ngurukizi. Umeingia maagano ya damu ya namna hiyo ya utajiri. Sasa inafika mahali ile miaka 5 ikikatika, anaingia pepo ndani ya mwili. Jamani, mnamuona yule ni Meshaki. Mnamuona jamani, yule ni Meshaki. Meshaki ni tajiri. Lakini Meshaki mna miaka 10 nyuma hayuko na ninyi.
Okay.
Kilichobaki ni mwili wa Meshaki. Ndio maana watu waovu wako, watu waovu wanaoishi miaka mingi. Mpaka unajiuliza huyu mtu mbona anaishi maisha ya kumkasirisha Mungu lakini yupo? Kilichokubali mwili unatumika. Yeye ameshaondoka muda mrefu.
Kwa hiyo mwili tu.
Mwili ndio unatumika. Kwa hiyo atafanya mambo ya kushangaza, atafanya vitu vikubwa, ataendelea kuwa tajiri, ataendelea kuwa na mali, ataendelea kuwa famous, ataendelea kuwa artist mkubwa, lakini hayupo.
Yuko nani kwenye mwili wake hapo?
Kuna shetani ameingia. Anabeba jina, anabeba sura, anabeba kila kitu. Na atafanya kazi ile. Kama ni mwimbaji atakuwa mwimbaji vile vile. Kama ni mfanyabiashara atakuwa mfanyabiashara vile vile.
Akioa, akitembea na wanawake wanakuwa ni wenyewe wa kawaida au wenzake?
akitembea na No, anatembea na wanawake wa kawaida. Lakini kumbuka kinachofanyika. Shetani anataka kutengeneza mahusiano na mwanadamu. Lengo ni kufanya uharibifu. Kwa hiyo kuna wanawake wengi wameharibikiwa maisha kwa sababu walikutana na watu ambao sio watu,
ila wana picha ya watu.
Miili ni mtu, lakini sio mtu.
Na wanaume hivyo hivyo pia.
Na wanaume hivyo hivyo pia. Sio watu. Na unapokutana naye kimwili, maana yake umeingia, umesainiwa tayari. Na wewe umeingia. Umeingia kwenye team. Kwa hiyo satanic team umeingia bila kujua, indirect. Kwa sababu umetembea na mtu. Na hakuwa mtu. Yule ni mwili wa mtu ambaye wewe unamwona, jamani, ni msanii, natamani kuwa naye karibu, natamani angekuwa mwanaume wangu. Umekwisha.
Umeenda na maji.
Umeenda na maji.
Umepotea. Kwa heri.
Sasa naomba nirudi kwenye hii pointi ya hivi vifo sasa.
Aya, hapo. Shikilia hapo hapo. Mtu ambaye kapita hii sasa hivi, mtu kakutazama hapa, anasikiliza. Kumbuka tutapokuja kuendelea.
Sawa.
Anasikiliza hapa. Anasema, mimi nimetembea na wanawake wengi sana. Yaani sio mimi sana najiuliza. Yaani hapo kuna mtu anajiuliza hivyo, umeelewa?
Sawa.
Labda mimi nimetembea na wanawake wengi sana. Kuna mwanamke atajiuliza, mimi nimetembea na wanaume wengi sana. Sijui kama ni miongoni mwa watu ambao nilitembea nao, kama mmoja wapo alikuwaga ni wa hivyo. Mtu anawezaje kujua labda aliwahi naye kupita huko?
Ni rahisi.
Unajuaje?
Njia ya kwanza, ukisex na mtu yoyote yule, umeyachukua maisha ya huyo mtu, ameyachukua maisha yako. Ukisex na mtu yoyote yule, mimi ni msomaji wa Biblia.
Okay.
Biblia inasema wazi, anayelala na kahaba amekuwa mwili mmoja na kahaba. Ina maana gani? Ukiseksi na mwanamke yoyote yule, mnakuwa mwili mmoja. Maana yake kama na matatizo unabeba matatizo yake, kama na mikosi unabeba mikosi yake, kama na mashetani, wale mashetani pia wanakuwa sehemu yako. Kama ni mchawi, ule uchawi unakuathiri na wewe. Sasa ndio maana nimesema hiyo ni rahisi. Kwa hiyo ukiona umetembea na wengi, ujua una mizigo, umebeba mizigo ya watu 30 uliotembea nao. Yaani maana yake hauko sawa yani, my dear.
Na hiyo ni kwa mwanamke na mwanaume.
Na ni kwa mwanamke na mwanaume, hauko sawa.
Kwa hiyo una mabasi ya idadi za watu.
Kama umetembea na wanaume zaidi ya 30 au wanawake zaidi ya 30, maana yake kila mmoja umebeba kitu chake. Sasa assume sasa umetembea na mwanamume ambaye sio mwanadamu. Maana yake hapo ulipo umeingia kwenye agano na shetani, ambaye huyu shetani atakuzuia usioe, atakuzuia usiolewe. Ndio maana kuna vijana wengi leo automatically, yani from nowhere anakwambia mimi sijisikii kuoa. Sio yeye. Mimi kuoa bado, sio yeye. Kuna kitu amepitia hapa, kuna jambo limetokea hapa. Maana yake ameseksi na mwanamume ambaye si wa kawaida, amefunga maisha yake tayari.
Au anamzuia kuzaa.
Anamzuia kuzaa, ndio. Ameolewa hazai. Unaweza ukaruhusiwa kuolewa, lakini sasa ile kutokuzaa ina maana. Kuna wakati mwingine umetoa yule pepo aliyekutana na wewe amechukua uzazi wako, umekuwa ni kafara. Kuna watu wanachukuliwa uwezo wa kuzaa, unaenda kuzalisha sehemu nyingine.
Okay.
Nina ndoto. Ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia. Juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.